Sijui ina maana gani, lakini ukaribu wa balozi wa Marekani na Chadema binafsi inanitia mashaka. Na kwa nini? Kwa sababu inawezekana serikali inaogopa kusema kwa sababu ya mahusiano, lakini sisi ni wanaharakati ambao tunaweza tukahoji, watuambie balozi wa Marekani nchini Tanzania ana ukaribu gani na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwakani. Kwa hiyo mimi ninahoji kwa nia njema, na siko hapa, ninahoji ili nijue, na mimi naishauri serikali ijaribu pia kuuliza ukaribu huu wa balozi wa Marekani na Chadema ni wa nini? Na tumeangalia mataifa mengi sana, lakini Marekani ni taifa ambalo very very clever. Unaweza ukadhani ni rafiki yako, kumbe yeye ana ajenda zake. Ndio shida ya wenzetu wazungu hawa, hasa taifa hili la Marekani. Tumeangalia shida zinazotokea katika mataifa ya wenzetu, lakini mimi ninahoji kwa nia njema, na ninahoji nikijua kwa sababu nimehitaji Chadema, wanachadema watanitukana, watanidhalilisha, wataniimba, lakini ukweli lazima niseme, kama ambavyo wanaharakati wa Chadema, wanachama wa Chadema wanaisema sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu, lazima sisi tuseme, tuhoji. Yaani haiwezekani kuna jambo limetokea Mkuranga linajadiliwa na watu wote wa Chadema, alafu kuna jambo linatokea Chadema, kuna barua labda inatoka Chadema inakwenda ubalozi wa Marekani, wanaomba jambo fulani ama wanaomba msaada wa kifedha, alafu sisi tusione. Lazima tuone, kama ambavyo wao wanahoji barua ya Mkuranga ama wanahoji the way hali inavyokwenda, na sisi lazima tuhoji hizi barua ama mahusiano yaliyopo kati ya Chadema na balozi wa Marekani. Naomba ukumbuke hili, nazungumzia balozi wa Marekani nchini Tanzania, ni hivyo, sizungumzii taifa la Marekani, nazungumzia balozi wa Marekani nchini Tanzania, mahusiano yake na Chadema na baadhi ya viongozi wa Chadema. Kwa hiyo sio tukahusisha hapo nchi yetu ya Tanzania na taifa kubwa la Marekani, tuna urafiki wa kihistoria. Nimesema mwanzo, John F. Kennedy pamoja na baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walianzisha ushirikiano mkubwa sana na wenye weledi sana na wenye maelewano makubwa kati ya mataifa haya mawili, Marekani na Tanzania, na ushirikiano huo mpaka leo upo na unaendelezwa na viongozi waliopo. Wajibu wetu ni kuhoji watu mmoja mmoja ambaye anakuwa na mahusiano na baadhi ya viongozi wa upinzani, na sisi kama nchi tunajiandaa na uchaguzi mkuu pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tunahoji kwa nini ukaribu uliopo kati ya Chadema na balozi wa Marekani, kama ambavyo wao wanachama wa Chadema ambao wako verified na Twitter wanatumia mitandao yao ile, na kwa sababu wana influence kwa watu kuhoji baadhi ya mambo, na sisi lazima tuulize, na tunauliza kwa nia njema tu mahusiano haya ya balozi wa Marekani nchini Tanzania na chama cha upinzani cha Chadema yana mlengo gani? Tunaomba tujibiwe kwa hoja, sio kwa matusi. Tunataka mtuambie ukaribu wa Joseph Mbilinyi Sugu na balozi wa Marekani kuna kitu gani hapo? Ukaribu wa Chadema na balozi wa Marekani una kitu gani humo ndani? Na sisi tunajiandaa na uchaguzi kama nchi. Nimesema taifa letu linaheshimu sana misingi na miiko ya mataifa mengine, na hivyo hivyo mataifa mengine pia lazima yaheshimu misingi ya nchi yetu ya Tanzania kama ambavyo sisi tunaheshimu misingi yao. Kuna njema kabisa, na ndio maana Tanzania kuna balozi mbalimbali, na sisi Tanzania tuko kwenye nchi mbalimbali, balozi zetu ziko huko. Kwa hiyo lazima kama nchi tulishajitawala sisi Tanzania tutafutie uhuru.
Jambo tunalotafuta kama nchi ni uhuru wa kiuchumi ambao baadhi ya mataifa makubwa yanatumia ukubwa wao na nguvu zao za kijeshi, za kiuchumi kutukandamiza sisi kama Tanzania ama kama Afrika. Lakini uhuru tulishajitawala kitambo, yaani wakina Nyerere walishakomboa nchi hii na wenzake kina Edward Kawawa, kina Edward Moringo Sokoine tunawakumbuka, hao ndio majiant na tunawaheshimu katika nchi hii, wakina Rashid Mfaume Kawawa, kina Edward Moringo Sokoine, wakina Sykes wale, wakina Mwalimu Nyerere, wakina Bibi Titi wanaheshimika kwa sababu ya walipotutoa na kutufikisha hapa kama nchi. Sasa lazima tulinde misingi yetu na miiko yetu, lazima tulinde. Na tunapoona kuna taifa linajaribu kutaka kuingia katika uchaguzi wetu kwa kuandaa misaada katika vyama, lazima tuhoji pia, lazima tuhoji hili ni nini, tunataka kufanya kitu gani? Kwa hiyo tunahoji hayo kwa nia njema sana. Swali langu wakati nahitimisha inauliza uhusiano wa balozi wa Marekani pamoja na viongozi wa Chadema, haya mahusiano yana malengo gani kuelekea uchaguzi wetu mkuu kama nchi? Tunauliza tu kama swali na ni kwa nia njema, na narudia tena, nazungumzia balozi wa Marekani individual, sio kama taifa. Mahusiano yetu sisi na Marekani ni mazuri, na sisi kama kizazi hiki tutaendelea kuyadumisha, tutaendelea kuwa na mahusiano mazuri na Marekani kwa maslahi ya mataifa yote mawili, maslahi ya mataifa yote mawili. Lakini anapotokea raia wa Marekani anakuwa karibu na watu ambao na wenyewe wanatafuta dola, lazima tuhoji. Na Tanzania ninafuatilia sana mitandao the way wapinzani ama wanaharakati wa mitandaoni na wanaharakati wanaojiita wa demokrasia na mambo mengine wanavyochukulia baadhi ya mambo ya serikali negative sana. Yaani ni kwamba wao wanachoamini ni kwamba serikali haijawahi kufanya jambo lolote jema, inafanya mabaya tu. Siku zote mimi nasema wajibu wa serikali ni kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini pia wajibu wa serikali ni kulinda amani ya nchi kama tunu namba moja katika nchi yetu. Na serikali imejitahidi kwa kiwango chake, kuanzia serikali ya awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya pili ya mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi, serikali ya awamu ya kwanza na sisi wa taifa letu wa Julius Kambarage Nyerere, serikali ya awamu ya tatu chini ya Comrade hayati Benjamin Mkapa, serikali ya awamu ya nne chini ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, serikali ya awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli, na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia mitazamo ya vyama vya upinzani pamoja na wanaharakati wa upinzani, wao ni kwamba serikali ya Tanzania ni kama haijawahi kufanya jambo lolote, lakini kuna mambo mengi na makubwa na mazuri ambayo historically serikali ya Tanzania imefanya mambo makubwa sana kuliko serikali za nchi zingine kwenye mambo ya uchumi, kwenye mambo ya miundombinu, kwenye mambo ya kielimu, kwenye mambo ya kilimo tunajitahidi kwa kiasi chake, kwenye mambo ya miundombinu kwa ujumla wake, kwenye mambo ya usafiri wa anga, kuna vitu vingi, elimu ya juu, kuna vitu vingi ambavyo serikali imepiga hatua. Hata ukiangalia ubora wa vyuo vyetu vikuu na elimu zetu za kati, bado Tanzania tunaonekana tunapiga hatua ili Watanzania waweze kupata elimu. Lakini ukiwasikiliza wapinzani, ukisoma peji zao kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia maneno yao, ukiangalia mitazamo yao, yani wao ni kila, yani ni kwamba Tanzania haijawahi kupiga hatua hata moja. Jambo ambalo sio kweli. Yako mambo mazuri ambayo yamefanyika. Sasa kwa mfano leo nilikuwa mimi kuna peji kama 4 5 za wanaharakati maarufu, lazima nipite niangalie.
kabisa kabisa. Lakini nimejaribu kuangalia andiko moja la Tundu Lissu akimzungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na wao wanaita kwamba utekaji unaoendelea. Mimi sikuweza kuvumilia kwa sababu alikuwa anamlaumu rais akitolea mfano rais aliyepita. Sasa aliandika maneno ambayo sio mazuri sana kwamba mwenzako amepita na amekufa. Akazungumzia neno moja pale ambapo mimi binafsi ilinikera. Nikaingia kwenye peji yake nikamjibu, nikamwambia swala la kifo ni swala ambalo ni fumbo, kifo ni fumbo la Mwenyezi Mungu, na kifo kipo, hauwezi kukikwepa. Sisi binadamu wote tunapita njia, uwe na madaraka usiwe na madaraka, uwe maskini usiwe maskini, yani kifo kipo na kaburi lipo. Uwe tajiri kuna siku utakufa, uwe mwanasiasa kuna siku utakufa, uwe mpinzani kuna siku utakufa, uwe Chadema kuna siku utakufa. Kwa hiyo swala la kejeli watu kwamba wamekufa kwa sababu walilinda demokrasia ni jambo ambalo mimi lilikera sana. Nikamjibu pale nikasema, kwani wewe Lissu katika ukoo wako haujawahi kufiwa? Yaani kama kwenye ukoo wenu wote ule hakuna mtu ambaye hajawahi kufa, kuanzia bibi zako, babu zako na watu wengine. Na kwa nini kila akitaka kumjibu shiti Mheshimiwa Rais wetu anatolea mfano rais aliyepita? Mimi nikamtolea mfano swala la watu kupotea, kutekwa, kuuawa ni swala la kidunia kabisa. Marekani nchi ambayo ina ulinzi mkali sana, anga, ardhini na majini. Marekani ilishambuliwa na Osama bin Laden na watu maelfu kwa maelfu wakafariki. Marekani watu ndani ya dakika moja wanakuwa watu hata 100 wanapiga marisasi, wengine wanafanyeke, tena wengine na serikali kabisa ya Marekani. Lakini hakuna serikali ambayo inaweza ikaua raia wake kwa kupenda, haipo. Wakati mwingine kuna raia wanatoka nje wanaanzisha sokomoko kwenye taifa kama letu la Tanzania, wanafanya mambo ya kipumbavu. Hakuna mtu anayeinga utekaji na uuaji. Mimi mwenyewe napinga na nasikitika, lakini saa nyingine unaweza kumlaumu rais wakati rais maskini wa Mungu wala hajui kinachoendelea. Rais, yaani rais mule ni taasisi. Rais ana watu pembeni, huko kuna watu, kule kuna watu, kuna taasisi na kuna washauri na kuna vitu vingi. Lakini kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wao wako majini, hawalali, ili Tundu Lissu na familia yake wawe salama. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinapigwa na mvua, wanakesha usiku, hawalali na wake zao, ili Tundu Lissu na watu wa Chadema wote wawe salama. Linapotokea jambo dogo ama kosa dogo la askari mmoja, wana generalize kwamba vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama haviko sawa. Hapana, ifike kipindi tuheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya watu milioni 63 wawe salama, wanalinda mipaka, wanalinda majini, wanalinda nchi kavu, wanakwenda nchi za wenzetu huko wanalinda, wanakwenda sio mataifa gani wanalinda. Ili yote ni kwa sababu ya uzalendo wa taifa letu la Tanzania. Sasa unakuta wapinzani wao ni kuongea tu kwamba vyombo vyetu yaani wao wanawahukumu kwamba haya matukio yote yanayofanyika wao wanapenda, lakini pia lazima wajue kwamba kuna askari wetu pia wanauawa, wanakufa wakiwa kazini. Mbona hawasemi? Wako askari wanauawa wakiwa kwenye majukumu yao, kwa nini hatusemi? Sasa kuna barua moja hapa na lazima niiseme hii barua. Nyumba namba 170 mtaa wa Ufipa, Kinondoni, 31 191 Dar es Salaam, Tanzania. Hii barua inakwenda kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania. Na siku zote mimi nilikuwa ninahoji kwa nini balozi wa Marekani amekuwa karibu sana na Chadema. Joseph Mbilinyi aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini, lakini na Chadema kwa ujumla wake. Tanzania ni taifa ambalo liko huru na linaendesha taratibu zake kwa Kwa sheria za kidunia. Sisi ni watu ambao tulishajikomboa na tuko huru. Hatuko hapa kutafuta uhuru mwingine. Uhuru Nyerere alishatafuta na wakina Karume walishatafuta. Sisi wajibu wetu sasa ni kujenga na kulinda misingi na miiko ya taifa letu. Sisi wajibu wetu ni kulinda misingi na miiko iliyoachwa na waasisi wa mataifa haya, Tanzania na Zanzibar. Na hiyo miiko tunailinda bila kuogopa mtu yeyote. Lakini ukiangalia hii barua ambayo imeandikwa hapa, imeandikwa tarehe 23 mwezi wa 8 2024, ikiwa imesainiwa na katibu wa chama anaitwa katibu wa chama cha Chadema. Mimi hoja yangu na swali langu, ukaribu huu wa Chadema kwa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania una lengo gani? Huu ukaribu wa ubalozi wa Tanzania nchini, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania na Chadema una malengo gani? Na tunaongea kwa nia njema kabisa. Hii nchi yetu hii ina misingi yake na ina miiko yake, ina tamaduni zake. Tunaheshimu sana taifa la Marekani kwa sababu ya historia iliyopo kati ya John F. Kennedy, rais wa Marekani wa kipindi hicho, na baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Walikuwa ni marafiki sana, na urafiki wetu na Marekani hauna mfano. Na kama nchi tunaiheshimu sana, tunaupenda sana kwa sababu ya misingi iliyowekwa na John F. Kennedy pamoja na Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Lakini wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi unapoona balozi ambaye yuko katika nchi yetu anakuwa karibu na chama fulani cha upinzani, wakati mwingine tunahoji, na naamini hata Marekani kwenyewe wakiona balozi labda wa Tanzania ama balozi wa Russia ama balozi wa China anafanya ukaribu na vyama ambavyo vinaipinga serikali iliyoko madarakani, lazima kuwe na doubt, lazima kuwe na kwa nini inakuwa hivi? Kwa hiyo mimi kama mwanaharakati, mimi kama Mtanzania ambaye ningependa kuona nchi yetu hii inaendelea kuwa moja. Utanzania wetu tunaendelea kuitukuza, amani yetu tunaendelea kuitukuza, kulinda mipaka yetu, kulinda raia wetu, ndio kio kipaumbele chetu. Lakini yanapotokea matatizo madogo madogo ya watu kutekwa, kuuawa, hata Marekani yapo, China yapo, Rwanda yapo, Uganda yapo, hayo matatizo yapo. Watu wanauawa kwa njia mbalimbali, watu wanapotea kwa njia mbalimbali. Kuna watu wanapotea kwa njia ya mapenzi, na moja ya taifa ambalo mapenzi yanachangia kwa kiasi kikubwa watu kuuana ama kujiua, Tanzania tupo ni miongoni mwao. Lakini pia mtu anaweza kuuawa kwa kuiba. Mtu anaweza kuuawa labda kwa ametoka labda ni mgeni amekuja Tanzania hapa, ana vikundi vyake. Kwa mfano wale wa Somalia ambao wanatoka kwa Somalia, wanatoka Ethiopia, wanapita hapa njiani, wengine hawajala miezi miwili, wengine wiki mbili hawajala. Utasema kwamba wameuawa na Tanzania wakati wamefichwa kwenye magari, wengine wamefichwa kwenye mabuti. Kwa hiyo mambo haya yapo. Kama wananchi kuhoji na kuuliza kwa nini watu wanatekwa na kwa nini watu wanauawa, haina shida kuhoji, lakini unapokuwa unahoji pia lazima uangalie na taratibu za nchi, kwa sababu hoji kwa maslahi mazuri na kwa nia njema. Sana sana nawashukuru sana.